Hapa eneo ndo hili, futi 50 kwa 40, bei 1,500,000. Na huyu unamuona tayari kashachukua huyu, ushaona viwanja watu wananunua. Ukija huku na huyu naye kashachukua huyu, watu wananunua, viko Vianzi mjini, watu wananunua kweli, hawatanii. Kwa hiyo ndugu zangu, kwa wale waliokuwa wanahitaji viwanja vya karibu, sasa viwanja tumekata hapa Vianzi mjini. Vianzi mjini watu wananunua, watu hawatanii. Mandhari yake ndo yako hivyo. Na huku ukija huyu naye kanunua, baina ya huyu huyu hapa kanunua, watu hawatanii. Kwa hiyo karibuni sana. Viwanja bado vipo kwa sababu tumekata tu jana, na leo hii tumeuza viwanja vinne kwa pamoja. Kwa ndugu zangu, kwa wahitaji wa viwanja basi karibuni sana, mkaribia kwenye hivi viwanja. Viwanja viko vizuri tu, ardhi yake kama mnavyoiona hii ardhi ya mchanga kabisa, sio ya udongo. Ardhi ya mchanga sio ya udongo, na mandhari ni mazuri tu. Ukikaa hapa unaona vizuri tu location yake jinsi ilivyo. Majirani wale ndo wale kule, na huku ndo hivi, na huku majirani ndo kule ndo nilikotokea. Hii ni mitaa, ni barabara za mitaa, kwa sababu viwanja sasa hivi tunakata kila kiwanja kina barabara, kila kiwanja kinafikika. Hatutaki tena migogoro migogoro ambayo si mizuri. Kila kiwanja kinafikika na kila kiwanja kina mitaa. Kwa hiyo karibuni ndugu zangu, jamaa, ndugu na marafiki. Shamba liko sehemu pazuri sana. Yaani ukikaa hapo ukichukua viwanja vyako viwili vitatu una enjoy, kuna hali fulani hivi ya kiupepo upepo fulani, na ukikaa hivi unaangalia kule, yani una enjoy. Unaona hapa jinsi palivyo, location yake jinsi ilivyo, yani kama juu fulani hivi, afu kule kuna upepo kama unavyosikia, upepo sio upepo wa bahari, upepo tu wa kawaida na mazingira mazuri. Viwanja hivi tunauza 1,500,000, ni bei ya kawaida sana ndugu zangu, kwa ardhi ya Vianzi sasa hivi na bei tunayouza bei rahisi, kutokana na wateja wetu tushazoea kila siku tunaletea viwanja vya mbalimbali, Malela wapi kwa tunauzia 800,000, lakini sasa hivi tumeamua kuja mjini. Endapo nauli unatumia ni ndogo kabisa, kutoka Vikindu mjini mpaka kufika hapa bajaji shilingi 700 tu. Fanya 1000 kutoka Vikindu bajaji mpaka hapa unafika nyumbani kwako. Kwa hiyo karibuni sana, karibuni sana. Kwa wale wanahitaji viwanja basi watatutafuta kuja kuangalia viwanja, gharama yake. Kama utanunua basi ulipie usafiri. Kama ukinunua usafiri ulipii. Usiponunua basi unatakiwa ulipie usafiri wa kuja huku, maana yake mafuta sasa hivi yamepanda bei sana. Kwa hiyo karibuni sana ndugu zangu, karibuni sana ndugu zangu. Viwanja ndio hivyo, location ndio hiyo. Karibuni sana, asanteni sana. Kwa wahitaji viwanja basi watatutafuta. Na imani nitaiweka status wale ndugu zangu ambao niko nao kila siku, basi naomba wanitafute kwa wahitaji kweli viwanja. Viwanja viko Vianzi. Viwanja location ni mzuri, mandhari mazuri, ardhi yake ni tambarare na mazingira mazuri. Bei 1,500,000. Bei 1,500,000. Kama utakuwa na nusu basi unatakiwa utoe kuanzia 1,000,000, daiwe tu nusu. Yaani katika nusu na robo basi unatakiwa utoe nusu, robo ndo udaiwe, na hiyo tutakupa miezi miwili ujitafute, ukishapata utakuja utamaliza. Karibuni sana, karibuni sana ndugu zangu, karibuni sana. Watu wanakuja wananunua. Kwa mteja akifika hapa kwa muhitaji wa kiwanja, mimi nasema ananunua. Kwa mimi mwenyewe moyo wangu umependa, pesa tu kidogo sasa hivi imenikalia na nili, lakini kama mambo yangekuwa vizuri zaidi ningechukua viwanja hata viwili hapa niwekeze, ili siku za baadaye kidogo kama miaka miwili mmoja, Mwenyezi Mungu akitupa uzima itakuja kunifaa. Kwa hiyo karibuni sana ndugu zangu, viwanja ndo hivi, viwanja viko vizuri sana, mandhari mazuri sana, na majirani ndo wao, watu wanajenga, sio kusema hawajengi, watu wanajenga, watu wanaishi na mazingira tu mazuri tu. Kwa hiyo karibuni sana, bei 1,500,000, viwanja vipo Vianzi mjini, Vianzi mjini. Unatoka unakotoka unafika Vikindu, Vikindu unachukua bajaji mpaka Vianzi, Vianzi unatembea tu na mguu, sio mbali na stendi.